Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, nikileta ujumbe huu leo kwa wazazi wote katika taifa la Kenya. Wazazi wote katika taifa la Kenya kuhusiana na mambo yanayoendelea ya vijana wanaoitwa Gen Z. Gen Z katika taifa la Kenya ni kizazi ambacho kimeinuka ili kupigania mabadiliko katika taifa la Kenya, lakini maadili yanakosekana ndani yao. Na wakati maadili yanakosekana ndani yao, watakaolia ni wazazi. Wazazi watalia na wataomboleza. Watalia, wataomboleza, maana watoto wao wanaelekea pabaya. Leo nimeongea hivi nikijua ya kwamba kabisa imefika wakati ambapo kizazi hiki hakitaki kumwogopa Mungu, hakitaki kuogopa watu, wala hakitaki kujali. Hili ni jambo ngumu sana katika taifa la Kenya, maana mahali tunaelekea ni pabaya. Imefika pale kitabu cha Wafalume 21 mstari wa 25, maandiko yanasema kwamba siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, kila mtu alifanya yaliyokuwa mema machoni pake mwenyewe. Yaani mahali ambapo imefika sasa, wanaweza kupanga kuvamia kanisa. Wazazi, ongeeni na watoto katika taifa la Kenya. Mahali wanaelekea ni pabaya. Tunaenda kulea kizazi ambacho hakitamuogopa Mungu, hakitamjali Mungu, hakitamheshimu Mungu, kiwango kwamba wanaweza kuinua mikono yao kwenda kulipiga kanisa la Kristo kwa sababu Rais Ruto ametoa sadaka kanisani. Sioni makosa ya kutoa sadaka katika kanisa la Mungu. Tunataka watu wote, hata matapeli wanatoa sadaka kanisani na waizi na wakora wote wanapeleka sadaka zao makanisani. Ndiyo maana wanasiasa matapeli waizi wakifa wanazikwa na kanisa. Ningependa kuongea na wazazi, tuangalieni watoto wetu tuliowazaa, mahali wanaelekea ni pabaya. Wapiganie demokrasia, wapiganie mabadiliko katika taifa, wapinge corruption katika taifa, wapinge ongo katika taifa, lakini wasiluguse kanisa la Mungu, wasiguse mwili wa Kristo. Mungu hutetea kanisa lake yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe anajua jinsi ya kulitetea kanisa. Watumishi wa Mungu, jitokeseni muonye watoto wenu makanisani na hata nje ya kanisa. Mimi ninalaani kabisa, ninalaani watu ambao wanafadhili vijana wadogo ili waweze kuinua mkono wao juu ya mwili wa Kristo, juu ya kanisa la Bwana. Ninalaani kabisa wanaotoa pesa zao, wawe ni viongozi wa kiserikali, wawe ni viongozi wa kidini, wawe ni viongozi wa kisiasa, wawe ni viongozi wa kila namna, wanaotoa pesa zao kupatia vijana ambao hawana kazi, kuwapa pia bangi, kuwapa madawa ya kulevya na ulevi, ili waweze kuvamia kanisa la Bwana na kumkosea heshima mfalme. Vijana wa kisasi cha leo, naitwa Apostle Zakayo Kariithi Joseph, ninapinga uovu huu na ukataa uovu huu. Ninalaani uovu huu unaoendelea katika taifa la Kenya, kizazi ambacho hakimchi Mungu. Munaandamana kwenda kuvamia kanisa la Bishop Mwai, munaandamana kuvamia makanisa yarudishe pesa ambayo imetolewa sadaka na rais na viongozi wengine. Hapana, huu ni uovu uliopitiliza. Mumepita mipaka yenu sasa. Rais Ruto, linda taifa la Kenya. Usikubali Kenya itumbukie mahali pa kukosa nidhamu. Sio Mahali pazuri tulipo leo, tuko mahali pabaya. Najua mtanisambulia mitandaoni, kwangu siogopi chochote, ila wewe unayetoa ufadhili kupatia vijana wenye hawana kazi, kuwapatia pesa, unawapa wakunywe bangi, wavute bangi, Unawapa wavute madawa ya kulevya, unawapa wanywe ulevi mwingi na vileo, ili vichwa vyao viharibike, watoke barabarani waandamane na magari, ati waende wakachome kanisa, waende wakapige kanisa, eti sababu rais ametoa sadaka kanisani ya kujenga kanisa. Hapana, huo ni uovu na ninaulaani kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na sijalaani vijana wetu mimi, maana wanatumika vibaya. Na laani huyu anayetoa hela yake, awe ni nani wala nani. Mungu wa mbingu na nchi na asimame apigane naye, na asimame amfukuze kabisa katika nchi ya walio hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watumishi wa Mungu katika taifa la Kenya, simameni. Hii sio hali ya kawaida. Tuheshimu wafalme wanaotawala nchi, tuwangojee watolewe kwa kura, sio kutukanwa. Unaweza tukana kiongozi ambaye ametawala live kabisa, unamtukana kweli na unamuita majina ambayo unataka. Katika Biblia inakataza. Heshimu viongozi, tupigane na sera. Hata viongozi wa upinzani, piganeni na sera. Acheni kufundisha watoto wetu matusi. Maandiko yamesema ya kwamba katika kitabu hiki sasa kitabu cha Waamuzi, Judges 21 mstari wa 25. Siku hizo hapakuwa mfalme katika Israeli. Kila mtu alifanya aliyoyaona ni mema machoni pake. Hapo ndio tunaelekea, hapo ndio tunaelekea, maana tunapambana sasa na mfalme aliyekalia kiti katika taifa la Kenya. Ni kama Kenya yenye president, tunaweza kuongea chochote. Nchi ifike mahali ambapo haina kiongozi. Ate demokrasia, demokrasia kuchoma kanisa, kupiga kanisa na mawe, kutukana wahubiri, watumishi wa Mungu, kutukana rais, kutukana viongozi. Lugha ya matusi imetoka wapi katika kizazi hiki cha leo? Wazazi, waonyeni watoto wenu. Ita mwanao, kaa naye. Hapa nyuma juzi kulikuwa na kilio katika taifa la Kenya. Vijana walianza kupotea, wanasinjwa ovyo ovyo, jambo ambalo lilifanya nikamlilia Mungu sana, na hili jambo limefika mwisho sasa. Munataka tena kuamuka tena kanisa? Ha? Kanisa lina mwenyewe. Kanisa alijawahi pigwa na binadamu.